Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio tunaingia katika upeo mwingine. We go to the next level.
Amen.
Amen. Sio useme potea mbali.
Amen.
Kwani ni wao tu. Yeye anaishi wakati wake. No. Don't allow the enemy to use you. Usiache shetani akakutumia ukafanya mambo kidunia.
Mm.
Nitamtambua tu. Ngoja nitakuwa mkubwa na mimi nitamfanyia mambo. Utajuta. Bwana asifiwe. Si sehemu yako.
Amen.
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 Nini linatuambia kwamba you renew. Then you will be able to test and approve what God's will is. His good, pleasing and perfect will. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa tusipate ya dunia.
Mm.
Yale ambayo yanafanywa ya kidunia usiyafate.
Mm.
That includes your lifestyle. That includes the kind of talk you speak.
Mm.
That includes how you dress. Amen.
Mm.
That includes the places people go. If you know that place is not good, don't go. Usiseme niko na mkono na atibu. Bwana asifiwe. Years back, I was in a certain church. I had very vibrant young fellow, girls and boys like this. And I could tell. That's why I was telling these daughters here, I know who a person who is happy and a person who is not happy. So these girls, Christmas imeisha, wamerudi January, nakuta they can't even praise God. And they're the very girls who used to dance, go class 8. Nikawaita sema, hebu kujeni hapa, shida ni nini? Wakaanza kulia. Walikwenda, mmoja alienda Mombasa kwa shangazi, huyu mwingine pia alikuja akachukuliwa na shangazi hapa kwa Voi. Sasa anatolewa Christmas Day kesho, leo jioni, anasema auntie twende. The boyfriend has come to take the auntie. So they are going for Christmas. Hello?
Amen.
And guess what? Pale Aga Khan Hospital iko sasa, kulikuwa na night club ilikuwa inaitwa Ecstasy. This class 8 girl who looks like a big woman amefikishwa pale. Akamwambia auntie, unataka niingie hapa? Mimi siingii. Akakataa. Bwana asifiwe.
Amen.
She got so offended. Christmas meant nothing.
Mm.
She was so hurt. Yaani auntie yangu ananipeleka mahali kama pale. Anaenda na boyfriend wake. She refused. Akarejeshwa nyumbani. Yule mwingine naye amekwenda kwa auntie Mombasa, ameacha na auntie nyumbani, jana neighbor anakuja. Mambo poa. Unajua ile lugha yenu mnazungumzaga. Eh? Sasa the boy anaanza kuoperate vitu kama pale pale ni kwao. Shashukua nini, wameweka video wanaangalia. Sasa wameketi pamoja, mdomo watu hapo. Jamaa anazidi kuongea kusongea kwa yule msichana. Msichana hajazoea hiyo tabia, akasongea kando, akaondoka. Kwani ni nini? Hakuna shida. Si tuko wawili tu, kwani kuna shida gani? Mimi sitaki bwana. Akuja kuongea auntie yake, she did nothing. Don't you be offended? Do you think you are safe in your auntie's house? Kama hawezi kukutetea. That's how she got so much offended. Nikawaombea wawasamehe auntie zao. Imagine two different girls coming to the same church, they have the same problem at different places.
Mm.
In that same church, I called two guys, the two girls. Just tell me, hey, kuja. Nataka nikuone, kuja kwa ofisi ya kanisa kesho. Akakuja. One was 21, one was 23. One was 20, one was 23. Kaambia vipi, unaendelea vipi? Ah, tuko poa, nini, nacheka because I was their youth pastor. Bwana asifiwe.
Amen.
When it came to relating with boys, ni nini? Asa wapendi wanaume. I just don't like boys. You don't relate to them. Ah, mi ni pale pale tu. What is it? Wamefanya nini? Hakuna. Sasa ameshainuka ukasema kwa sauti pia imeruka. Hakuna. Kaambia no, something is not right with you. Something is not right with you. Nikamuuliza, wewe na babako mkoje? Ah, hakuna kitu. Angalia kule nje. Kajua shida ni hapo. Praise God.
Amen.
Then she said point blank, I don't like men because of what my father is doing to my mother. Guess what? The other girl who is from another family said exactly the same thing. Kaambia, you have to forgive your father. Inaweza kuwa alilelewa hivyo. Sasa anafanya mambo ambayo anajua yalikuwa yakifanyika. Am I talking to somebody?
Oh yes.
Amen?
Amen.
Ambayo you forgive your father. This 23-year-old girl, nimemwita pia on a different date.
Amekuja akasema yake, akasema, "God, I thank God because I'm speaking to these people. I'm now understanding the youth." Do you know, kama wale wasichana singezungumza na wao, hata wakifika wakati wa kuolewa, they will hate the men. Bwana asifiwe.
Mm.
Maanake atakuwa anaona tu yule mwanamume mambo yake ni kama baba yake. Na nimesema hapa kwa baadhi wengine niwaambia kwamba wasichana ni watoto wa baba, na baba kama hayuko karibu na wasichana wake, they can lose direction very easily.
Mm.
Am I talking to somebody?
Oh, yes.
The bigger girl, she's 28. I go to her office. I said, "Something is not right with you. What is it now?" Kaanza kulia. Kumbe ni nini? Ni daddy. What has done daddy done? I thought we prayed about him, we forgave him 5 years ago. Anaanza kulia, kaambia, "Mom, you have to forgive your father. You have to forgive your father. This has to come to an end." Nikaomba na yeye tena kumsamehe baba. Do you know what happened? Baba vililipuka kwa kichwa. Alikuwa haendi kanisani. Alijikuta ameingia kanisani, ameokoka. Hello.
Hello.
Akawapila kwa ile kanisa.
Mm.
Yeye sasa anashughulika mambo ya kama ni ujenzi, ametoa mabati, kama ni nini, ana wakati wote tu kanisani. Uzuri alikuwa na gari.
Mm.
So now watu wale kazini na kanisani pale wakapata privilege ya kubebwa na ile gari.
Mm.
Kazi yote. Can you imagine? All because the daughter forgave the father.
Mm.
Tusiposamehe wazazi wetu, tunawafungia baraka zao pia, na wewe unafunga baraka zako.
Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Do not conform to this world. Be you transformed by the renewing of your mind.
Mm. Amen. Mm.
You get to understand this thing. Go cry if you have to cry.
Mm.
Crying is part of his healing. Okay?
Mm. Mm.
Kata kama utalia ni kitu kizuri. Manake I tell people, do you know what's the percentage of water in crying? 1%. The rest is pain. 99% of what is happening, you are releasing the pain in your heart.
Mm.
Ile watu wanaona machozi is only 1%.
Mm.
So don't you think crying is good? Crying is good. Don't say no. Because if you don't cry, you will be carrying all the pain. I remember one mama nilikwenda kwa nyumba yake nikamwambia, "Mami, I only know half of your story, but I have a burden to speak to you. Now let's talk." 5 minutes later, she's crying. 3 hours later, akasema, "Pastor, sikujua that I needed deliverance. I didn't even know her tears."
Mm.
Amebeba ndugu zake, dada zake, mpaka wazazi waliokufa amemwachia hiyo jukumu. The brothers and the sisters steal from her. She can't tell them no. She cannot tell them, "Don't come back to my house," because of what the parents told her. Take care of your sisters and brothers. Bwana asifiwe.
Amen.
And you see how much pain can do to you, how damaging it is. I don't know why I'm saying this, but I can tell you it's healing time.
Amen.
It is healing time.
Oh, yes.
I'm glad I'm here, I'm speaking about this.
Mm.
Because, beloved, I can tell the pain.
Mm.
There are times I cry the pain of people. Na kuangalia hivi naanza kutoka machozi mimi. Kumbe ni nini? Hakuna. Wao wanasema hakuna, lakini mimi nishaanza kulia.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
You coming to this conference, it is the best thing that has happened to your life.
Amen. Amen.
Amen.
Pastor, siwezi kusamehe. Siwezi kusamehe. Vile babangu alinifanya siwezi kusamehe. Some people go through deeper things than that.
Mm.
I can tell you one thing, the moment you forgive, it does not start with your father. It starts with you.
Mm.
You have to forgive yourself because you cannot give people what you don't have.
Mm.
John 13:34 and 35, the Bible says, "Love one another. This is a new commandment I give unto you." Wale wanafunzi wanasikia sasa, huyu jamaa anatupatia sambusa 10 zimetushinda. Hii ingine moja inataka kuenda wapi? Wewe going to utaiweka wapi hiyo? And Jesus said to them, "A new commandment I give unto you. Love one another as I have loved you, that the world may get to know you are my disciples."
Amen.
You are not Christians, you are disciples of Christ.
Amen.
Amen.
And when you become full, that's when you become Christians.
Oh, yeah.
Because you will be Christ-like.
Oh, amen.
Nakumbuka story ya Peter.
Mm.
Yesu akamwambia utanikana mara ngapi? Mara tatu. Siku ile Yesu ameshikwa, Peter akawa anapata kwa kichochoro hivi.
Mm. Mm.
Kijana mmoja akamwambia, yule ndio mmoja wao, mimi simjui wewe, kwenda zako. Simjui mimi. Bwana asifiwe. Akafanya akakumbuka mara ya tatu, koko koko koko, alipiga magoti mahali ajificha kwa kandia. Akalilia.
Mm.
Alijulikana vipi? Tabia zake, mavazi yake.
Mm.
Sasa ukisema wewe ni Mkristo na uvae kama mdunia, nani ataona Ukristo wako?
No.
Mnaelewa sasa maana nilikuwa nasema.
Mm.
Hey, you have to be presentable, yani mtu akikuona aone kabisa wewe ni Mkristo.
Amen.
Praise God.
Amen.
Why? Your mind has been renewed.
Mm.
Amen.
Amen.
Nia yako imebadilishwa. Years back, the late Reverend Jesse Jackson fanya crusade kubwa sana kule Sofia. Na Sofia naye inajulikana kwa tabia mbovu. Maanake yule alikuwa akiitwa Sofia, she was a prostitute. She used to sell mbangara. Sasa alishika wanaume hivi. Akawa na sifa za kiajabu ajabu hizo hizo mbaya mbaya. Alipokufa wale ambao walikuwa wanalia sasa amekufa mtu wetu, wakabandika jina Sofia. Sasa Sofia ina usharati, ina drug abuse, ina all manner of things. Many things are happening there. But that does not mean there are no Christians there.
Mm.
Wako. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Where was I going to? Kabla sijafika kwa Sofia. Huh? Yes.
Aliyopita.
Reverend akaenda akapeleka open air pale kubwa. Alipata zaidi ya wasichana 15 wameokoka, walikuwa wanatembea katika usharati. Wakakuja kanisani. Kuna mahali walikuwa wanawekwa ili wafundishwe maadili, wafundishwe jinsi ya kukaa kama Wakristo. Sasa akawa anamuona msichana mmoja pale akiangalia, sema haoni ni nini, lakini ana shida na yeye, anaugua moyoni. Wiki tatu anaona the same girl. Akamwambia one of the deaconesses, nenda kaulize ile msichana shida yake ni nini. Msichana akaulizwa, wewe sasa nataka kujua shida yako ni nini. Msichana akasema, mimi niliokoka wiki 3 zilizopita na nilipotaka kuja kanisani nikakuta sina nguo ya kuja kanisani. Nguo zangu zote hazikuwa za kumpendeza Mungu, nikazichoma. Sasa hapo ukiniona nimevaa tu ile leso, niko na nini na ile ya ndani inaitwa nini? Kamisi. Nikaa kamisi, navaa leso, alafu amevaa t-shirt na blouse. For 3 weeks anakuja na leso amefunga. Pastor aliposikia ushuhuda huo, alituma yule mama akamwambia mpeleke kwa duka.
Mm.
Akamnunulia 3 skirt suits brand new.
Mm.
Yeyote alikuwa anamjua kama ni kahaba, atamwita kahaba tena?
No.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kijana mmoja naye alikuwa mwendawazimu mtaani. Vijana kama nyinyi hivi wakiwa katika kongamano hii wakasema, hapana, yule kijana alikuwa ni rafiki yetu, tumekuwa naye kabla hajashikwa na wazimu, tulikuwa tukicheza naye, sharti Mungu atutumie tumkomboe. Wakafunga siku 40 wakimwombea yule kijana. Walipotoka pale wakaenda akamshika wakamwombea. Bwana asifiwe. Baada ya kumwombea akafunguliwa. Praise God.
Amen.
He got delivered. Being prayed by who? The youth like him. Sio pastor. Alipojiona amevaa magunia, alipojiona nywele yake imekaa rasta miaka 5, imeshika, imekolea tope na nini, alianza kulia. Akalia, akalia, akaambia ukombozi umekuja. Wakamchukua kijana wakampeleka kwa kinyozi, akakatwa nywele yake yote para. Akamchukua akampeleka kwa nyumba ya kijana, one of the young fellows, akaenda akaoshwa, akasuguliwa na wenzake kabisa, ile takataka ya miaka 5 ikatoka. Yule kijana akamtolea nguo zikamtosha, wakamchukua wakampeleka dukani, wakamvalisha kama vile pastor. Hebu simama. You see how smart our pastor is?
Angalia vijana.
Oh.
Amen.
Thank you.
Sasa imagine ungekuwa na ile koti yako sasa.
Uh-huh.
Amen.
Uh-huh.
Full suit.
Uh-huh.
Sasa kila mtu anakuja kwa kanisa, asante pastor.
Thank you.
Wanakuja kwa kanisa na mwangalia kijana. Wanafikiri labda is the next preacher for the day. Wanaona kama kijana is the next preacher for the day. Maanake amevaa brand new kila kitu. Lakini wakiangalia sura wanasema, hii sura mazee iko familia. Bwana asifiwe. Kila mmoja anasema Bwana asifiwe. Wanasema, kumbe hii sura mbona iko familia hivi? Ilipofika wakati wa kushuhudia, pastor akasema tuna ushuhuda. Kanisa iko na ushuhuda mkuu. Vijana wetu hapa wamekuwa wakifunga na kuomba wakafanya mambo ya kiajabu. Na tunataka tu kukaribisha mgeni wetu leo. Akasimama, Bwana asifiwe. Najua kuna watu, mimi nashukuru nimeokoka, Kristo ni Mwokozi, na nimeona watu wakiniangalia wakiona wameniona wapi. Wapendwa, mimi ni yule Tom alikuwa mchizi wa mtaani. Unafikiri mkilio kilikuwa kingapi pale? Ungekutana na Tom, hiyo story huwa inaitoa machozi. Ungekutana na Tom mtaani akaanza Bwana asifiwe, hata kama ni wewe pastor utakubali? Matope na majamaa amejaa gunia, sema pepo gani na
Ah, shindwa. Tamkemea. Mm.
lakini alipotambua yule ambaye alikuwa amevaa si yeye, saliingia kwa machozi, ikabainika kabisa kwamba amebadilika. Vijana, unanielewa? Tusipatanishe ya dunia, bali tubadilishe nia yetu tuwe kama Kristo. So unapoitwa wewe ni Mkristo, uitwi Mkristo kwa kuwa unaenda kanisani, uitwi Mkristo kwa kuwa umeokoka, unaitwa Mkristo kwa kuwa umefanana na Kristo. Praise God.
Amen.
Why? Our minds have been renewed. Like I said, don't condemn yourself.
Wow. Amen.
The Lord, the Bible says, in the days of ignorance, anakupokea vile ulivyo. Lakini siku ile utakapojua ukweli, ukweli unakuweka huru. Kuna mambo mengi shetani anatumia kugandamiza wasichana na wanawake, na vitu vingi vinatokana na kitu kinaitwa fashion. Amen.
Amen. Mm. Mm.
Na dada, ukitaka nguo nzuri, mami amesimama. Unapendezwaje na hiyo nguo? Bwana asifiwe.
Sawa.
Amen. Inamaanisha nini? Nguo ambayo itakupendeza ni ile haijashona ndio uje kuivaa. Ni ile unaenda kushonesha mwenyewe. Amen. Maanake umemchagua fundi na umetaka ile design. Zile zilizotengezwa kule ambazo zina vibonzo zinaonekana zimeshikilia mwili wote, ile si nguo hiyo. Bwana asifiwe. Hizo zimetoka kuzimu. Bwana asifiwe. Tunavaa halafu acha niwaambie wasichana, if your girlfriend they come and tell you, hey, you are sexy, go and throw that dress away. Because being sexy is exposing yourself to men. Story of this one girl called Amanda. Nyanya, mimi naenda kanisani. Hey, mwanangu naenda kanisani. Okay. Hebu njoo kidogo dakika mbili. Amefika pale anaulizwa, je, umepanga kulala na wanawake wavulana wangapi leo? Nyanya, mimi naenda kanisani. Vile umevaa. Hebu keti. Na vile umevaa ni kama kitu kimewekwa kwa gazeti, kwa duka, kinakuwa Hallelujah.
Amen.
Amen. It is being advertised. Unaona vile wana advertise magari mapya na wasichana ambao wamevaa nusu uchi. Sasa ni gari unaenda kununua ama ni yule msichana unaenda kuangalia? Bwana asifiwe. Nia ya binadamu ya mwanamume anapoteza mambo ya kuangalia ile gari, anaona ile msichana, anaenda kutafuta ile gari kwa ajili ameona yule msichana uchi.
Mm.
Amanda akamwambia na nyanyake, vile ulivyovaa unawakaribisha wanaume, wakikupigia usiwalaumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Manake vile unavyovaa ni kama kuambia mimi niko tayari. And I tell you another shocking one. Hii vulana vijana wanavaa Kiswahili inaitwa mahari. Ukimuuliza kijana kwa nini anavaa hivyo, hana habari.
Mm.
Na hiyo ni usharati katika prison. Tusemezane.
Mm.
When you see a young man coming to talk to you and he's dressed like that, please up your game. You need to know why you're dressed like that. Vitu vingi ambavyo vinafanyika duniani kama vijana kuvaa vipuli. Mimi nilisoma miaka ya 70 ndio nilisoma shuleni na hizo vitu tuliziona. Mvulana akivaa hizi vitu ni shoga.
Mm.
Na story inaishia hapo, hakuna story nyingine.
Mm.
Wanaomfuata kukaa na rafiki kama yeye ni watu ambao wanafanyia hiyo shughuli.
Mm.
Mzito huyo. Hello.
Oh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tujitambulishe kama Wakristo. You are looking sexy in the wrong dressing. You need to look elegant.
Mm. Amen.
Amen. And you can still be beautiful. Mami, umeolewa? Hujaolewa? You take my number. I do that work. Huwa naongea kwa Sifa FM kwa mambo ya kijamii. So on Thursday night huwa niko hapo. Na naongea mambo mengi ya jamii. Nifundisha watu, na siku hizi wengi wanaosikiza ni vijana. Bwana asifiwe.
Amen.
We need to reconnect ourselves with God, the true God, the true way. Because the devil amekuja amefunika watu. Second Corinthians chapter 4 verse 4. The Bible says the God of this world, Mungu wa dunia hii amepofusha wasioamini wasipokee Injili. Sasa shida ni kwamba amepofusha walioamini wasitembee katika njia za haki. Manake you want to look like, smart like the other woman. Yule hajamjua Mungu na unataka kuvaa kama yeye.
Mm.
Not your portion in Jesus' name.
Amen.
Not your portion in Jesus' name.
Amen.
Say, Lord Jesus, I know the truth today.
Lord Jesus, I know the truth.
Help me, Lord, to keep my renewed mind,
Help me, Lord. Keep my renewed mind.
to be focused, to be a Christian.
To be focused. Be a Christian.
My life shall make me to become a Christian.
Life shall make me.
It is not my going to church.
It's not my going to church.
It is not by my name.
Not by my name.
It is not by my baptism, but by my lifestyle that men will acknowledge I am a child of God, and therefore they can call me a Christian.
Not by my baptism. But men will acknowledge I am a child of God. And therefore they can call me a I don't qualify.
I don't qualify if I cannot meet the standards.
I cannot meet the standard.
So help me, Lord, to be the new gospel.
So help me, Lord, To be the new gospel.
When people will see me and they will want to be like me.
People see me They will want to be like me.
Thank you, Lord, that I came to this conference.
Thank you, Lord, that I came to this conference.
Hallelujah.
Amen.